Kwa mwafaka tumejifunza kuhubiri kutokana na kile kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 8, ukatuambia kwamba tushukuru kwa kila jambo. Nikakwambia tukirejea tutakuja kuulizana lile swali, je, hata wakati wa majonzi nalo mtu anatakiwa kushukuru?
Na ni kweli watu wengi au Wakristo wengi wamebaki tu kushukuru pale Mungu anapowatendea jema. Na katika ufafanuzi wangu kwa maana niliyoileta kwamba kushukuru ni kitendo cha kuonyesha au ni ishara ya kuonyesha kwamba unamshukuru Mungu amekutendea jambo, liwe jema liwe baya, linatupasa kumshukuru.
Ndio.
Sasa wengi tunashukuru tu pale tunapotendewa jema. Nimepandishwa cheo, nimeongezwa mshahara, nimenunua gari, kwa kwenye nimeomba nimepata, pale nitaenda kanisani na kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu.
Ehe. Nimeomba nimepata. Shukuru Mungu.
Lakini ninapoletewa baya, pale watu huwa tunabaki kunungunika na kulalamika badala ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu pia ninashukuru kwa hili.
Asante sana. Basi mtazamaji wa Star TV, kama kwanza ndo unaungana nami, kipindi hewani ni Amka TumsifuMungu, na tupo katika kipengele cha mada. Kwa siku ya leo ni umuhimu wa kushukuru. Je, wewe huwa unashukuru? Huwa unashukuru kwa namna gani? Au unashukuru kwa wakati gani? Endelea kutufuatilia vyema nikiwa na mwinjilisti Zakaria Ikigo kutoka katika kanisa la AST hapa Nyegezi jijini Mwanza. Tunajadili vyema mada hii na utajifunza mengi. Wewe ukiwa tu na lolote lile kuhusiana na kipindi hiki, tuma ujumbe wako kupitia nambari za simu ambazo unaziona, ila kikubwa iwe ni kulingana na mada ambayo ipo hewani. Shukrani sana, tuendelee kuwa nasi mwanzo hadi tamati, na hapo baadaye muda ukiwadia nitakupeleka kule jijini Dar es Salaam kwake Athmani Mihula. Mtumishi wa Mungu, tunaendelea vyema. Tumejifunza juu ya hicho kitabu na tumeona ni wakati gani wa kushukuru, iwe jema liwe baya, wewe endelea kumshukuru Mungu. Tunajifunza ni umuhimu wa kushukuru. Sasa tuje hapo kwenye umuhimu mwafaka sasa wa kushukuru ni upi?
Kwanza tunaposema kushukuru, kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwanza tunaonyesha kwamba tunampenda.
Aha.
Lakini pili tunamheshimu. Tatu, tunajua uweza wake, ukuu wake alio nao. Lakini nne, tunamwaibisha shetani.
Amina sana.
Tunapomshukuru Mungu ni ishara ya kumwaibisha shetani, ili shetani asije akajiinua kwamba ili amelifanya yeye.
Ehe. Ndiyo.
Tunamshukuru Mungu kwa yale mema aliyotutendea, kwa yale mabaya aliyotutendea, ili tumwaibishe shetani asije akachukua nafasi ya kujiinua.
Shukrani. Hivi mtumishi wa Mungu, kushukuru sana, kushukuru nitamshukuru tu Mungu, sitoweza kumshukuru na mwenzangu kama wewe umenitendeaje. Asante sana mtumishi wa Mungu, nikakushukuru hata ni kama ni zawadi hiyo nayo haistahili.
Tulipokuwa kwenye hii platform tulianza kumshukuru Mungu, lakini shukrani inaenda kwa yeyote aliyekutendea jambo, liwe jema liwe baya.
Ehe. Ndiyo.
Nilichukulia tu kwamba kumshukuru Mungu, lakini yapaswa tushukuru kwa kila mtu, kila wakati, kila majira, kwa yeyote.
Mtumishi wa Mungu, tunarejea katika kitabu cha Luka sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Tunaona Yesu Kristo alipokuwa anapita katika ile mipaka ya Samaria na Galilaya, akakutana na wale wenye ukoma walikuwa 10, akawatakasa wakaponywa, lakini mmoja wao tu ndo alikuja kurejesha shukrani, wengine kabisa hawakuonekana. Hapo tunajifunza nini katika maisha yetu ya kila siku?
Hapa katika maisha yetu ya kila siku, jambo kubwa ukisoma hiyo mistari kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 19. Ule mstari wa 19 ndio umefunga kazi. Hawa watu walikuwa 10 na walimpigia Yesu makelele, utuponye, uturehemu, ili ule ukoma uwatoke.
Ehe. Ndiyo.
Na kweli Yesu aliwaambia, nendeni mkawaambie makadhi kwamba nimewaponya. Kwa walivyokuwa njiani wanaenda, walitakasika ule ukoma. Lakini mmoja alichukua hatua ya kurudi kushukuru.
Kushukuru. Ehe.
Sasa mstari wa 19 ndio unakomelea. Unaweza ukatakaswa lakini usiokolewe. Huyu mmoja aliyerudi, ule mstari wa 19 unasema Yesu alimwambia, inuka uende, imani yako imekuokoa.
Asante sana. Hakika hapa tunajifunza katika huo huo mstari, tusalie huo hapo hapo kwenye wa 19 hapo mwishoni. Tujifunze nini katika maisha yetu katika kipindi hiki? We mwenyewe ni shahidi, tuna mambo mbalimbali ambayo yanatutokea, tunakuwa ni watu wa manunguniko zaidi na kushukuru.
Mwambie mtazamaji ambaye ni mtu wa manunguniko yeye tu, yani Mungu mimi kidogo, Mungu sijui nini nini, yani manunguniko, unamwambia nini katika kujifunza juu ya huu mstari?
Sasa hapo nitasema mambo manne, faida za kumshukuru Mungu. Kwa hiyo anayenifuatilia atapata kumbe kuna faida ya kumshukuru Mungu pale unapomshukuru.
Amina.
Kwanza, unapomshukuru Mungu anakuponya na hatari.
Kukuponya na hatari.
Hiyo ni faida mojawapo ya kumshukuru Mungu.
Ni kwa namna gani anakuponya na hizo hatari?
Ukichukua kitabu cha Danieli ile sura ya 6, hata ukianza kusoma mstari wa 10 mpaka wa 22, pale utaona Danieli alivyoundiwa mbinu ya kutaka kuuawa atupwe kwenye shimo la simba ili wale simba waweze kumlalua. Kwa ajili ya imani yake Danieli aliyokuwa nayo, hawa watu waliona kwamba waweke sheria, maana walijua Danieli hataweza kuinamia ile sanamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa kuwa Danieli alifunga kwa kumwomba Mungu na kumshukuru mara tatu kwa siku, siku 30, alivyokuwa akifanya yale maombi ya kumshukuru Mungu, Mungu alimponya. Walivyomtupa kwenye ile tundu la simba, malaika walikuja wakayashika yale mataya ya simba, wala haikuweza kumlalua. Kwa kumbe unapomshukuru Mungu kuna faida ya kuponywa kutoka kwenye hatari.
Hiyo ni faida ya kwanza.
Faida ya kwanza.
Twende faida ya pili.
Faida ya pili, unapomshukuru Mungu anakuongeza, anakuzidishia.
Ndiyo.
Hii naiona katika Marko 6:41. Yesu Kristo alipoinua juu akashukuru ile mikate mitano na samaki wawili, aliweza kuwalisha watu 5,000 wanaume,
Ndiyo. Licha ya wengine
licha ya wengine wanawake na watoto hawajasemwa.
hawajahesabiwa.
Lakini haikukomea hapo. Baada ya kuwa wamekula na kushiba, yale masazo vilikusanywa vikapu 12. Kwa hiyo kumbe vilikuwa 5 kwa 2. Alivyoshukuru alizidishiwa. Kwa hiyo tunaposhukuru tunazidishiwa, tunaongezewa, tunabarikiwa zaidi.
Amina sana mtumishi.
Lakini ninaenda faida ya tatu, inaleta kukubaliwa.
Faida ya tatu. Tuandike kabisa ili
Huo naandika kabisa kwamba tunakubaliwa. Tunapomshukuru Mungu tunapata kukubaliwa mbele za Mungu. Maneno haya tunayapata katika Walawi 22:29. Anasema utakapomtolea Bwana, maana kuna kumshukuru kwa kumuomba, lakini inabidi tumshukuru kwa kumtolea matoleo.
Ndiyo.
Kwa hiyo Walawi walipomshukuru Mungu kwa kumchinjia zile sadaka za kuteketezwa, walikubaliwa. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu kwa matoleo yetu, tunakubaliwa mbele za Mungu.
Amina sana.
Na sasa naenda faida ya mwisho, tunapomshukuru Mungu tunaokolewa, tunapata wokovu.
Faida ya mwisho. Tunaokolewa.
Kwa hiyo unaweza kuwa umetakaswa kama tulivyokuwa tunasema hiyo Luka 17 kuanzia 11 mpaka 19.
Na 9.
Na ndio maana nikasema kwamba walivyokuwa njiani wakaenda wakatakasika. Wengine walifurahi tu kwamba tumetakasika, tumepona. Kumbe kupona tu ugonjwa ulio nao, kupona tu shida ulio nayo haitoshi. Sasa huyo alivyorudi kushukuru akapata na wokovu, akaokolewa.
Ndiyo. Mwingine.
Alipona ukoma, lakini kitu baada ya kushukuru alipata wokovu.
Amina sana mtumishi wa Mungu mwinjilisti Zakaria Ikigo, hakika umefafanua vyema na tumepata hizo faida. Hakika hata kama unatufuatilia sasa hivi huwezi kupitwa na huwezi ukakosa kitu kipya ambacho utakuwa umekiongeza kwa siku ya leo. Lazima tumshukuru Mungu hata kama ni wakati gani. Mtazamaji, endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na nikusii tu kwa wakati huu ni kupeleke moja kwa moja kule jijini Dar es Salaam kwake Athman Mihula pamoja na mgeni, maana hapa sisi tumefafanua vyema na mgeni wetu najua naye ana mengi zaidi ya haya sisi ambayo tulionayo kwa siku ya leo. Athman Mihula, habari za huko? Huku kwetu ni kwema kabisa, hali ya hewa ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata baraka ya mvua. Kwa hiyo huku Mwanza ni kutele, karibu sana upaone bana, ni pazuri. Tukiwa na mtumishi wa Mungu tunazidi kulisongesha neno la Mwenyezi Mungu. Kwako Athman Mihula pamoja na mgeni wako hapo studio.
Asante sana Yusta Rogasian kwa wewe na mwinjilisti Zakaria namna vile mlivyofungua kipindi chetu ama mada yetu ya leo, umuhimu wa kushukuru. Hapa Dar es Salaam mimi ninaye Mchungaji Alphonse Mwanjala, huyu anatokea kanisa la EAGT Sinza hapa Dar es Salaam. Ndiye nitakuwa naye hapa tukiwa tunajadili kwa pamoja umuhimu wa kushukuru.
Habari za asubuhi. Kwema.
Njema kabisa. Kwema kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Habari za Sinza? Kwanza nikupongeze maana the profile ya leo Bethlehem Choir EAGT Sinza.
Njema kabisa.
Mtazamaji, hii Bethlehem Choir angalia leo. Mchungaji kiongozi ndio tunaye hapa kwa siku ya leo. Kwa hiyo nikupongeze sana. Hongera sana.
Asante sana. Nashukuru.
Miaka mingapi?
Sasa hivi ya nini?
Ya Bethlehem sasa zaidi ya miaka 30. Labda wewe pale ulikuwa nani?
Toka 1984 ndio imeundwa hiyo.
84 imeundwa. Na wewe pale ulikaa kama kiongozi 87.
Nimefika 87.
Hongera sana.
Asante sana.
Nimeona mambo makubwa sana mliyofanya. Yote zuri, alikosa changamoto, lakini mlikuwa pamoja na tumesikia makubwa sana mliyofanya.
Amina.
Hongera sana. Naomba unifikishie salamu kwa kiongozi.
Nashukuru. Nitafikisha na nashukuru na nishukuru sana kwa sababu mmetoa hii profile tena kwa wakati wake mnatoa na mimi nipo.
Sawa sawa. Ndio.
Basi nimejisikia vizuri.
Sasa.
Amen.
Haya, basi tujadili hili la leo, umuhimu wa kushukuru. Zakaria wakieleza vyema mada yetu, lakini mimi nianzie hapa, ni namna gani ya kushukuru? Yaani ili ushukuru unatakiwa ufanye nini? Hadi iseme huyu anashukuru, huyu anamshukuru Mungu, huyu anamshukuru mtu. Ni kusema asante tu, kusema yani unatakiwa ufanye nini?
Ni vitu viwili vikubwa kwamba unapotakiwa kushukuru, kwanza wewe ambaye unashukuru utambue kwamba nimepewa kitu cha thamani, kwa hiyo inakupasa ushukuru. Lakini shukurani hizi ziko katika maeneo mawili. Moja, kwa kuongea tu unaweza ukasema nashukuru, asante. Na hii ni jambo kubwa sana, linavuta vitu vingi tu, asante, kuliko kama nikakupa kitu alafu ukaondoka bila asante. Lakini pia kuna kushukuru kwa kutoa zawadi, sadaka unaweza ukatoa, na hasa inapotokea mwanadamu unaweza ukashukuru kwa neno hilo, na pia kama unapenda kutoa, lakini zaidi kwa Mungu, si asante tu peke yake. Pia unapotoa sadaka inaonyesha kumshukuru Mungu na kutambua kwamba yeye ndiye amekupatia hivyo vitu.
Sasa hivi naomba nisaidie hapa. Umetendewa jambo jema na Mungu. Sababu kushukuru kuna jema ama baya.
Nikitoa shukrani kwa Mungu anapendezwa. Na kama ukiona ukinishukuru mimi niliyepata wenzako, ninapenda tena nikutolee wewe ili ushukuru, alafu tena nikutolee ili ushukuru. Sasa ili Mungu aweze kutoa zaidi ni lazima niendelee kumshukuru. Lakini katika upande wa Mungu kuna mambo mawili. Kwa mwanadamu linakuwa mara nyingi tunashukuru tu katika lilo jema, lakini Mungu ushukuru lilo baya na lilo jema, kwa sababu anaweza akafanya ambalo kwako unaliona ni baya, lakini ye Mungu ameamua kukuepusha katika hilo. Kwa kutaka kitu fulani, lakini anajua kabisa hiki kitu kitamletea madhara.
Ulitaka gari mfano.
Nitaka gari, ninaweza kuwa na majivuno, ninaweza lile gari lisitumike katika hali ambayo inatakiwa litumike, ninaweza sasa nikaanza kufanya ambayo ni ya kishetani. Sasa Mungu kwa kutazama hivyo anaweza akaninyima lile gari. Sasa kwa kuninyima, kwa kweli kwangu mimi ni vibaya, ni vibaya.
Utaumia.
Nisimpe kwa wakati huu, atapotea huyu.
Huyu atapotea.
Lakini pamoja na hilo sasa lazima nishukuru kwamba Mungu nakushukuru wewe ambao unaona mbele kuliko mimi, umeona hili nisilipate kwa wakati huu.
Sasa baba mchungaji, hapo mimi hujanijibu sawa bin sawia kwamba kwa nini watu hawashukuru. Tumetoa mfano hapo watu 10 waliombewa, lakini mmoja ndio alirudi kutoa shukrani.
Okay.
Kwa nini sasa wanadamu tumekuwa wazito kwamba tunapata liwe jema umefanyiwa unapata sawa, au baya limetokea? Kwa nini tunakuwa wazito kushukuru?
Ngoja nikupe mfano. Nichukue kwa ndugu zangu Waislamu. Wanakuwa na mwezi wa Ramadhani siku 30 wanamaliza. Lakini ukiangalia na sisi huwa tunafunga Wakristo pia.
Ndio.
Lakini ukiangalia kila tumaliza hakuna anayepata tena nafasi ya kumshukuru Mungu ili katika muda ule alikusaidia ukafunga ukamaliza.
Kwa hiyo pana ugumu wa aina fulani, kwa sababu kupokea ni nafanya mtu asahau ile tabu iliyopita. Kwa hiyo hawezi kukumbuka tena kuanza kushukuru huku nyuma. Kwa hiyo pana tatizo kwa sababu amefanikiwa kupata jambo fulani, na kwa sababu amefanikiwa, anachokitazama sasa ni kile alichofanikiwa. Hakumbuki tena kwamba huku nilikuwa na shida fulani. Sasa nirudi kwa yule ambaye amenifanikisha. Lile jambo analolipata linamfanya asahau yale ya huko, yanamfanya asahau hata aliyempa.
Anaangalia sasa hivi.
Kwa hiyo mawazo yake na akili yote anaangalia ili iliyopo mbele.
Sasa hivi.
Kwa hiyo utakuta kwamba hiyo naandamana nalo wala hawezi tena kukumbuka kushukuru.
Sasa tutengeneze ama ni namna gani sasa bwana mchungaji kwamba mwanadamu ama sisi wanadamu tutengeneze roho ya kushukuru ni namna gani? Umesema kwamba ni uzito sana, mtu anafanyiwa mema, anafanyiwa hichi, anaangalia sasa yule aliyemfanyia na msahau. Tufanye nini sasa ili tutengeneze roho ya kushukuru? Unapofanywa jema unasema hapa Mungu amenitendea vizuri, namshukuru. Mungu amenifanyia hili baya, nimshukuru. Tufanye nini?
Mtu shukrani anafundishwa. Na ndio maana utakuta hapa mtoto akipewa kitu na mtu anasema mwambie asante, au asante babu, asante hivi. Sasa dini zinafundisha namna ya kushukuru. Sisi viongozi kuwafundisha, kwa sababu shukrani ni mafundisho, tena ni mazoezi, sio ya muda mfupi, ni mazoezi ya muda mrefu. Unaendelea kushukuru, ukiwa mdogo unashukuru, ukiwa mtu mzima unashukuru, mpaka utakapokuwa mtu mzima mzee bado unafanya nini? Unashukuru. Lakini haya mafundisho lazima uwepo mtu wa kukufundisha namna ya kushukuru. Wakati mwingine utasikia mtoto mshukuru babu, mshike kichwa. Kwa hiyo unashika kichwa. Haya ni mafundisho ambayo yanakwenda kwa wazazi, lakini kwa Mungu inabidi turudie katika ibada zetu, katika nyumba za ibada kule tutapata mafundisho ambayo yanatupasa namna ya kumshukuru Mungu wetu. Tufikie kiwango gani, amekupa nini na ufanye nini. Na kila siku tunajifunza, kila siku. Sasa mtu asipokwenda kanisani, asipokwenda kwenye nyumba ya ibada, maana yake anakosa yale mafundisho. Sasa na ile mtoto ambaye hafundishwi na wazazi wake, kwa hiyo atakuwa anakosa namna ya kuwashukuru watu wanaompa.
Katika kushukuru ni inafaa kueleza kwamba Mungu amenifanyia hichi na hichi. Katika kushukuru labda unamshukuru mwenzio. Unaweza kumwambia mimi namshukuru Mungu Bwana amenifanyia hivi, nimefanikiwa kununua gari, kununua nyumba. Inafaa hiyo?
Kuna mambo mawili, kuna vitu vingine sio vya kumwambia mtu. Inakuwa ni siri yako. Unaweza ukafika tu katika nyumba ya ibada ukamwambia kwamba namshukuru Mungu amenisaidia hiki. Lakini cha pili ni kwamba pia kutaja kitu kile ambacho Mungu amekusaidia, unamhamasisha mtu mwingine kwamba huyu mwenzangu alifanya nini mpaka akapata kitu hiki. Kwa hiyo mtu mwingine anahamasishwa. Na pia kuna chanya na hasi. Wengine watahamasishwa kukuchukia, wengine watahamasishwa hata kukichukua kile ambacho Mungu amekupa. Lakini ukweli ule unabaki pale pale kwamba uwaambie watu Mungu anavyofanya, kwa sababu watu wengine wanaweza kusema kwamba Mungu hafanyi, lakini ukishuhudia pale ukawaambia kwamba Mungu, nilikuwa sina, nimepewa hiki kitu, basi wanahamasika wengine. Kama wanaweza kukuuliza ulifanyaje? Niliomba. Ulifanyaje? Labda nilishukuru hata kabla sijapata kitu hicho. Kwa mfano, niliwahi kusikia ushuhuda mtu mwingine anasema mimi nilikuwa sina mtoto, lakini baadaye nikamwomba Mungu, baadaye nikasikia katika moyo wangu kwamba nianze kununua nguo za mtoto wa kike. Akawa nashukuru Mungu, asante kwa kunipa mtoto, asante kwa kunipa mtoto. Hatimaye akapata mtoto, na mtoto kweli wa kike. Kwa hiyo hili jambo linaweza kuhamasisha watu wengine, likawakumbusha kumbe kutoa shukrani si pale unapopewa tu, hata kabla unaweza ukatoa shukrani.
Je, haiwezi kaingia majivuno kwamba mimi bwana nikiomba napata. Mimi sisi tupo karibu na Mungu, sisi ndio maana tunapata. Wewe bwana Athmani, wewe kila siku naomba. Haiwezi kuingia majivuno hapo, kiburi, pale unapoelezea mafanikio ambayo Mungu amekupa.
Sasa itategemeana we mwenyewe unayeshuhudia pale, unawaeleza wenzako. Ni kweli unaweza ukaingia katika majivuno, Lakini Mungu anapokupa kitu kama hicho, sio kwamba uwatishie wenzako, sio kwamba ujivune, hapana. Hata unaposhuhudia na kuwaeleza watu, lazima uende kwa moyo wa unyenyekevu wa kushuka, na wala si kwa sababu, nichukue mfano kwamba niliomba siku 40 au 100, lakini haimaanishi kwamba zile siku 40 100 ndio zimesababisha Mungu akupatie. Hapana, ila ni Mungu tu ameamua kukupatia. Na ujenge msingi huu kwamba sio kwa sababu ya kuomba kwangu, wala si kwa juhudi zangu ambazo zimefanya hivyo, isipokuwa ujenge msingi kwamba ni Mungu ndiye ametoa.
Sasa mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na kwa siku ya leo kubwa ambalo tunalijadili ama mada ambayo ipo mezani kwa siku ya leo ni umuhimu wa kushukuru. Kwa hapa Dar es Salaam, mgeni wangu ni mchungaji Alphonse Mwanjala. Huyu anatokea kanisa la EAGT Sinza hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nipo naye hapa kujadili hili ambalo lipo mezani kwa siku ya leo. Nawe mtazamaji unayo nafasi ya kushiriki nasi katika mjadala wetu wa leo ama mada yetu ya leo kupitia namba ambayo unaiona hapo katika runinga yako. Tutumie ujumbe mfupi wa maneno, mwenzangu Yusta Rogashan atakuja kusoma. Lakini tafadhali wakati unatuma, tumia lugha inayofaa, jikite katika mada ambayo tunajadili kwa siku ya leo, na hakikisha wakati unatuma acha nafasi, tumia mwandiko unaofaa ama tumia lugha inayofaa na eka nafasi, andika katika mwandiko ambao upo vizuri, utamrahisishia Yusta kusoma. Lakini ukibananisha maneno itakuwa ni vigumu kwa Yusta kusoma na ataachana na ujumbe ambao utakaoutuma. Kwa hiyo tumia nafasi hiyo, tutumie ujumbe mfupi wa maneno katika namba ambayo unaiona hapo katika runinga. Mwenzangu Yusta atakuja kusoma pale muda utakapotimu. Mimi ngoja nimalizie hapa muda wangu wa Dar es Salaam, afu nitarudisha kwake Yusta. Sasa baba mchungaji, labda tueleze kwa mtu ambaye sasa hivi anajiunga, labda mwingine ndo anaacha sasa hivi runinga yake, anakuta mada umuhimu wa kushukuru.
Ndio.
Labda tumkumbushe tu kabla tujapeleka kule Mwanza, kushukuru kuna umuhimu gani?
Ni muhimu sana kushukuru.
Kuna umuhimu gani sasa? Hebu mueleze mtazamaji.
Umuhimu wa kushukuru uko kuna mambo mengi yanajitokeza. Moja ni kutambua mtu aliyekupatia kile kitu, na mtu anapotambuliwa kwamba nimefanya kitu fulani kwa mtu fulani, na anakuwa tena na moyo wa kuweza kutoa kuliko kama angeweza kutokupewa shukrani. Kwa hiyo ni muhimu sana kushukuru. Lakini pia ni kwamba mtu anakuwa na mahusiano mazuri. Inawezekana kwa mtu binafsi au hata kwa jamii. Anaposhukuru bado analeta mahusiano. Sasa tunapofanya mbele za Mungu, unaleta mahusiano yaliyo mazuri na Mungu wako. Pia inakuwa ni ushuhuda, ushuhuda kwa watu wengine, ni mafundisho kwamba unaposema ninashukuru jambo fulani, watu wanafundishwa, wanapata elimu katika maeneo hayo. Katika maeneo hayo na wenyewe watafanya hivyo, na wote tukifanya hivyo, basi kuna kitu ambacho Mungu anaweza katazama mahali pale, akaangalia zile shukrani zinavyokuja katika wingi wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunafaidika katika kushukuru, lakini pia na mimi niliyetoa natiwa moyo sana.
Sasa lakini kuna jambo moja lipo katika jamii, katika sisi binadamu tunaotendeana. Mimi umenisaidia au mimi nimekusaidia, lakini mimi tena baadaye nasema yani ni mchungaji Mwanjala hata kunishukuru, nimemsaidia, kwa nini anishukuru, hata kusema asante. Hilo la kwanza. Alafu la pili mwingine, yule umeona vile mimi yule nimemsaidia mimi, kwa nini anishukuru? Hii imekaaje kwa mchungaji? Inafaa hii? Inafaa.
Kuna mwimbaji wa zamani alisema, tenda wema uende zako, usisubiri shukrani. Kwa hiyo ni vizuri kuto kujitapa. Ukijitapa kwa sababu ya kumpa mtu fulani, Mungu anaondoa zile shukrani zako, yani hupati thawabu wewe.
Hakuna malipo hapo.
Umeshazipata tayari. Si umesema nimemsaidia huyo hapa,
Hakunishukuru.
hata sasa usiseme kwamba nimemsaidia yule mtu. Hapana.
Hana shukrani yule.
Yani wewe weka moyoni tu hana shukrani, kwa sababu ukisema hana shukrani baadaye mtu atakuuliza kwa nini hana shukrani, itabidi useme kwa nini hakukushukuru, kitu gani ulimpa huyo. Sasa wewe weka moyoni, lakini kitu kilicho cha muhimu bado ni kumshukuru mtu yule aliyekusaidia, ni kumshukuru Mungu alichokupatia, hata kikiwa ni hasi, lakini bado mshukuru Mungu. Hata kikiwa chanya bado umshukuru Mungu.
Sasa tuweke nukta hapo, niende kwake Yusta Rogashan atupitishe kwa watazamaji wanasemaje. Yusta, sisi Dar es Salaam tunavuta pumzi kidogo. Nikupe sasa nafasi hii ya wewe kutupitisha kwa watazamaji wanasemaje, baadaye turejesha hapa jijini Dar es Salaam nikiwa na mchungaji Alphonse Mwanjala ambaye anatokea kanisa la EAGT Sinza hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuhitimisha mada yetu ya leo, umuhimu wa kushukuru. Yusta, nafasi ni yako sasa.
Asante sana Athman Mihula pamoja na mchungaji. Mchungaji ametueleza vyema, lazima tuwe tunashukuru na tusitaki kungoja shukrani bana. Yawezekana wewe unataka ushukuriwe, ushukuriwe, kwani wewe ni nani? We sema tu asante, umerudisha shukrani, hujarejesha, yote ni heri, maana anayetupatia yote ni Mwenyezi Mungu. Asante sana Athmani. Basi na mimi hapa narejea tena Mwanza, nipo na mgeni wangu ambaye ni mwinjilisti Zakaria Ikigo. Tunaendelea kuijadili mada hii na ninasoma ujumbe wa mtazamaji ambaye amenitumia ili hapo baadaye kama kuna maswali tuje tuyajibu vyema. Huyu anasema anaitwa Erikaeli Mafie wa Arusha Usariva. Anasema kushukuru ni kitu muhimu sana pale ambapo unapompa. Anasema kushukuru inahitaji na hitaji lako linalo linahitajiwa, na sio hivyo tu, unapolala na kuamka asubuhi ukiwa mzima ni muhimu sana utoe shukrani yako kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa ujumbe wako. Mwingine ni Bernice kutoka Singida, anasema kushukuru ni jambo la muhimu sana, kama ni muhimu kutenda mambo, maana Mungu ametenda mambo muhimu, tuendelee kumshukuru. Asante. Huyu anasema ni asante. Huyu ameuliza swali, anasema kwamba tumesema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Je, hata hayo mabaya yakinitokea nimshukuru Mwenyezi Mungu? Mwinjilisti, hapo tutakuja kulijibu hilo swali alilouliza huyu mtazamaji wetu. Asante sana, mwinjilisti atakuja kulijibu. Huyu anasema Star TV, amka tumsifu Mungu, nimebarikiwa sana. Ni Daniel Kenani, yupo Sumbawanga Rukwa. Asante sana. Asante sana Aliko Mwakinyuke, nimepata ujumbe wako, nalo ni swali tutakuja kulirejea, maana kuna swali limefanana na lile la kwanza, kwa hiyo tutakuja kulijibu hapo. Asante sana Aliko, nimepata ujumbe wako. Huyu anasema hello, habari Star TV, hamjambo, tuko vyema. Asante kwa ujumbe wako, nimeupata. Gabriel Lazaro anasema kushukuru ni kurudisha utukufu kwa Mungu na akuponye na akuongezee upendo wako kwa upendo wa kimungu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Anaitwa Emmanuel Anei, anapenda kuchangia mada kuhusu kushukuru kwa Mungu. Hii ni jambo la kiroho, na anasema kwa kuthamini kazi ya Mungu na kuamini hakuna jambo linalofanyika bila Mungu. Anasema yeye amefanikiwa sana kwa njia ya kushukuru. Asante sana kwa ujumbe wako na ametupatia ushuhuda. Huyu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mada hii imemgusa sana, hata yeye anapenda sana kushukuru, ni kwa mazuri tu, lakini kwa kipindi maalum amepata mwanga sana. Anaitwa Beckham kutoka Mtwara. Asante sana. Yeye alikuwa anashukuru tu kwa kipindi maalum, yani pale anapofanikiwa anashukuru tu, lakini mabaya alikuwa ashukuru, lakini kwa siku ya leo anasema amejifunza. Asante. Huyu ni Nasibu anasema Bwana Yesu asifiwe, kweli kwamba mada. Asante sana. Huyu mwingine hapa ni anasema wapendwa katika Bwana, yupo anatazama kipindi hiki, kwa kweli anashukuru kwa kila jambo, na anasema ni mwenzenu. Aha, asante, pole sana, tumepata ujumbe huu, lakini endelea kumwomba Mwenyezi Mungu na endelea kumshukuru kwa kila jambo. Ipo siku atakuja kujibu haja ya hili tatizo lako unalokutana nalo. Asante sana mtazamaji. Anaitwa Charles James Makaranga wa Nyashimo. Kwa kweli amepata somo zuri asubuhi hii na anajua umuhimu wa kushukuru. Anampa hongera sana mwinjilisti na mchungaji. Bwana awabariki.
Mmepokea hizo salamu vyema.
Amina, amina, amina.
Asante sana. Huyu kutoka Nyashimo wamesema hivyo. Huyu anasema habari za hapo studio dada ni njema. Mungu atusaidie katika jambo hili, maana kwa lawama hazitupeleki mbinguni. Kwa hivyo tushukuru kwa kila baya au jema. Ni Agata kutoka Mbeya. Asante, lawama hazitotupeleka mbinguni. Asante Agata. Hongereni Star TV kwa mada bomba sana. Amejifunza mengi zaidi, kushukuru ni muhimu. Yeye ni Paul Masansi Chacha wa Mbeya. Asante sana. Basi mtazamaji wa Star TV, kwa wakati huu tuje tujibu swali ambalo limeulizwa na mtazamaji. Wameuliza watazamaji wawili tofauti kulingana na haya maswali, wengine wamechangia mada. Basi ni kusitu wewe ambaye una matatizo mbalimbali huko hapo nyumbani, umeshindwa kwenda kanisani, hapa ndo mahala salama, njoo upate uponyaji kulingana na watumishi wa Mungu. Wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali, wamekuja kukupa neno la Mwenyezi Mungu likuponye wewe kulingana na matatizo mbalimbali. Hata kuna mtu katuma tatizo alilonalo, hata mwinjilisti naye akienda kanisani, hata hapa atazidi kumwombea, naye mchungaji kule atamwombea, na sisi tutamwombea. Hakika utabarikiwa. Endelea, kikubwa tu uwe na imani. Mwinjilisti, tumerejea baada ya kupata haya maswali.
Ndio,
Hebu tujibu hili swali la huyu aliyeuliza tu pale katika Mhubiri 3 mstari wa 1 hadi wa 8, kila jambo na wakati wake. Na tukarejea kule kwa Paulo alikuwa anasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
kwa kila jambo.
Sasa huyu amesema na akipata mabaya Mungu naye ndio ametupatia mabaya, kwa hiyo tuendelee kushukuru.
Mimi ninasema tuendelee kushukuru. Ni kwa nini tuendelee kushukuru? Ndipo tunarudi kwenye mada yetu, umuhimu wa kushukuru.
Wa kushukuru.
Sasa nieleze mambo manne. Kati ya mambo manne nitakuwa nimejibu na hilo swali ambalo wasikilizaji wetu wawili wameuliza swali linalofanana kwamba hata haya mabaya nayo tushukuru.
Sawa sawa.
Je, haya mabaya yanatoka kwa Mungu?
Yeah.
Nitakuwa nimelijibu. Kwanza, umuhimu wa kushukuru, pamoja na mchungaji Alphonse alivyoeleza vizuri umuhimu, na mimi niongezee tu pale alipoishia. Tunapomshukuru Mungu tunapata amani.
Tunapata amani.
Unakuwa na amani moyoni. Kwa sababu kama tulivyosema, kushukuru ni kwa yote mawili, mema na mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposhukuru kwa Mungu tunapata amani, maana tunakuwa tumenyenyekea na tunakuwa kwenye mkono wake ulio salama, na tunamtwisha yeye fadhaa zetu. Ina maana sisi tunakuwa tumebaki wepesi, tuna amani moyoni. Haya maneno tunayapata ukisoma ile Petro ya kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6 na wa 7, kwamba tunakuwa wanyenyekevu na tunakuwa katika mkono wake ulio salama, lakini ule wa 7 unatuambia sasa tumtwishe yeye fadhaa zetu, kwa sababu yaliyotukuta magumu.
Amen. Ndio.
Tunapomtwisha tunamshukuru kwamba Mungu, hili nalo tunashukuru, maana limetujia, lakini wewe wajua, wewe waweza. Tunapata amani, maana tumerudi kumshukuru.
Yeah. Amina sana.
Ukitoka hapo ninaenda faida ya pili au muhimu sasa wa pili, kwamba kwa nini tunarudi kumshukuru Mungu
Hata iwe mazuri au mabaya.
mabaya, tunapata majibu.
Tunapata majibu.
Majibu. Na ukipata jibu unakuwa jasiri. Ukiwa jasiri hautalalamika wala kunungunika. Kwa tunapopata majibu kwamba njia zake sio sawa na njia zetu, Mungu anaweza akatenda jambo kwa kusudi lake.
Aha.
Kwa hiyo tunaporudi kumshukuru Mungu, Mungu huwa hanyamazi kwamba kwa nini nimekupa nafasi hii? Kwa nini nimekupa jaribu hili?
Ndio.
Kwa ni vema kurudi kumshukuru Mungu ili tupate majibu, na tukishapata jibu tutakuwa jasiri, maana nitakuwa nimejua kumbe na hili nalo limekuja ili Mungu apate kutukuzwa.
Amina sana mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo ninaenda sehemu ya tatu sasa, ndio nitakuwa najibu swali la watazamaji wetu kwamba kwa nini anatupata.
Ehe. Ndio.
Yanatupata ya majaribu ili Mungu aweze kujivunia sisi tunaopatwa na majaribu. Namaanisha nini?
Hebu rudia tena ili mfafanulie, rudia tena hiyo pointi.
Ninarudia hii pointi kwamba kwa nini tunapatwa na majaribu? Tunapatwa na majaribu ili Mungu aweze kujivunia sisi tunapokumbwa na majaribu.
Amina.
Kwa nini? Ukiangalia Ayubu, ukisoma tu sura ya kwanza na ya pili, inaonyesha ajenda ilianzia mbinguni kati ya Mungu na Shetani. Wakati Mungu anajisifu, mwangalie mtumishi wangu Ayubu alivyo mkamilifu kwangu.
Yeah.
Shetani alisema hapana, kwa kuwa umembariki hiki na hiki ndio maana anakutumikia. Kwa wakati mwingine tunaletewa majaribu ili Mungu aendelee kujitukuza na kujiinua kwa ajili yetu sisi.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe bado tunashukuru. Na Ayubu tunapomsoma hakulalamika wala hakunungunika, aliendelea kumshukuru Mungu.
Ndio.
Matokeo yake ni nini?
Aliongezewa vile vitu maradufu unaposoma sura ya 42.
Mhm. Mhm.
Hata wale waliomcheka rafiki zake walikuja wakamkatisha tamaa, akina Bildadi walikuja wakamkatisha tamaa, lakini alisimama katika kweli na Mungu alijivuna kupitia Ayubu.
Mm. Mm.
Lakini sio Ayubu tu, kuna Paulo na Sila walikuwa gerezani, hawakulalamika na kunungunika kwamba tuko gerezani, waliendelea kuimba usiku kucha, wanamsifu Mungu kwa kumshukuru kwamba Mungu asante hata kwa hili jaribu, maana wewe wajua.
Ndiyo. Ehe. Mhm. Namsifu Mungu. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa na wajibu kwamba mabaya yanatukuta wakati mwingine ni Mungu anataka ajivune, ajisifu kupitia imani tulio nayo, atuone kwamba tunamtumikia katika kiwango gani kwa majaribu.
Mhm. Mm.
Na ukienda sasa sehemu ya 4 kwamba ni kiwango cha kuinua imani.
Mhm. Kuinua imani.
Imani. Kwa umuhimu wa kumshukuru Mungu au majaribu yanapotukuta ni kuinua imani.
Mm. Mm.
Hiyo ukisoma Yakobo 1 mstari wa kwanza hadi wa 3 utakuta kuna maneno hapo kwamba tunapopata majaribu ndipo imani zetu zinapoongezeka.
Mm. Ndiyo. Mhm. Asante sana mtumishi wa Mungu, hakika umefafanua vyema na umemsaidia yule ambaye anatamani na yeye sasa ajue ni kwa nini haya yanatokea, ni kwa nini nishukuru kwa namna hii, amejifunza. Lakini turejelee sasa kabla hatujahitimisha huku kwetu hapa Mwanza. Kuna mtu ambaye ndiyo ameona ya Ayubu, ameshuhudia ya watu wengine sehemu mbalimbali, bado tu anakuwa ni mtu bado ni mzito kusema hata asante. Tuchukulie tu kisa kimoja, labda amefululiza matatizo, kauguliza, kapata msiba, kapata shida nyingine, ameshukuru, anaona ni hapa nimechoka. Yule unamwambia nini katika maisha yake ya kiroho ili asididimie akasema ngoja nikategemee watu wengine badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu?
Na hapo sasa ndio kazi yetu sisi wainjilishaji kuendelea kuwafuasa kwamba wasimame katika kweli ya Kristo.
Mhm.
Maana Mungu anasema sitawaacha jaribu lizidi kipimo chenu, nitawatengenezea njia ya kutoka katika hilo jaribu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndipo bado narudi sasa kwenye Luka ile 17 ule mstari wa 19 unapokomelea kwamba walikuwa 10 waliopata utakaso, lakini mmoja tu ndiye alirudi na ndiye aliyepata wokovu.
Mhm. Mhm. Ehe. Ndio. Mhm. Mhm.
Theolojia yake pale ni nini?
Mm.
Kwamba ni wengi tutalisikia neno, ni wengi tutatendewa mema, lakini tutaiacha ile kweli, tutaenda katika upotevu, na wachache ndio watakaoijua ile kweli.
Mhm. Ndio. Mm.
Na ndio inapoonyesha kwamba hawa 9 walienda, lakini mmoja alirudi.
Aha. Ndio, ndio. Aha.
Maana njia iendayo upotevuni ni ya wengi, lakini iendayo katika uzima ni ya wachache.
Mm. Mhm.
Pale ndipo inapotufungulia tule mstari wa 19 kwamba wale 9 walienda, kenda walienda, hawakurudi kushukuru.
Mhm. Mm.
Mmoja alichukua hatua.
Mhm.
Ndio pale ninapojumuisha sasa kwamba huo mstari wa 19 ndio msingi
Wa neno hilo lote hapo.
wa neno ambalo mada yetu tulio nayo hapa leo, umuhimu wa kushukuru.
Ehe. Wakushukuru.
Wengi wataiendea njia ya upotevu na wachache watabaki kwenye njia iliyo ya kweli.
Mm. Ndio. Wewe mtazamaji wangu wa Star TV popote pale ulipo, tunazidi kusonga mbele katika kipindi hiki kwa siku ya leo ambayo tuna mada ya kushukuru. Wewe ni wa muhimu sana katika kusoma ujumbe wako, maana umechangia mambo mbalimbali. Nitasoma tena jumbe chache ambazo umenitumia, na kama kuna swali, yawezekana kuna maswali, maana unakuta wengine ndo wameungana na sisi kwa muda huu. Nisome tena ujumbe wako mfupi na nijue labda unahitaji gani. Sisi hapa tutakufikishia hili neno la Mwenyezi Mungu kwa njia ya television, inafika sehemu mbalimbali, lazima neno lizidi kusonga mbele. Ngoja nisome jumbe chache, naona jumbe zimefika nyingi. Huyu anasema asante sana, asante kwa ujumbe wako. Naomba tu tutumie asante sana mtazamaji. Anasema namshukuru Mungu kwa kitendo tu cha kumuumba, maana kama asingemuumba asingekuwa kitu chochote. Ni Dismas Kobero wa Arusha. Asante kwa ujumbe wako Dismas, tumeupata. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na lituangazie. Josia kutoka Nyasaka, Mwanza. Asante Joshua. Ngoja tutafute swali kama kuna swali lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Anapenda sana, ameipenda sana mada hii. Anaitwa Samuel Enos kutoka Kahama. Asante. Ramadhani anasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Huyu ameungana na sisi, anasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Matayo kutoka, asante. Anasema anaitwa Elia Mchumu kutoka Kishiri, Mwanza. Tunapaswa kuwa na huruma Thabiti na tunapaswa kuwa na upendo wa agape katika kushukuru. Anaelezea hiyo mada ya kwa siku ya leo. Kushukuru Mungu kuna faida, maana ya maandiko yamesema shukuruni kwa kila jambo. Maana kushukuru Mungu anasema kunaleta hatua nyingine. Ni Ibrahim Emmanuel wa Kambala, Morogoro. Asante sana Ibra kwa ujumbe wako. Huyu anaitwa Fredrick Patrick kutoka kijiji cha Mbondo na Chingwea. Anasema kushukuru ni jambo jema, kushukuru au kwa mwanadamu anayekutendea jambo jema au baya. Huyu ameuliza, na hata kwa mwanadamu anayekutendea jambo baya nalo ashukuru? Tutakuja kujibu na mwinjilisti yuko hapa, atakuja kulijibu swali lako. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe watumishi. Yeye ni Baraka Eli wa Arusha. Anasema kushukuru ni jambo zuri, ni jambo la kila siku kama pumzi ya mwanadamu kuamka, na anafanikiwa kwa mazuri na mabaya pia nayo, tumshukuru Mungu. Asante sana. Ila nikushauri tu mtazamaji wa Star TV, unavyoandika neno Mungu andika kwa anza M ya herufi kubwa au andika lote kwa herufi kubwa. Usiandike Mungu kwa herufi ndogo, itakuwa hujamaanisha lile Mungu muhusika mkuu. Huyu anaitwa Dickson kutoka Mwanza, kushukuru ni kila na asante sana, nimepata. Huyu anasema asante, basi tumepata ujumbe wako, tutaufanyia kazi. Mwinjilisti, tuje kwa dakika chache tujibu hata mwanadamu anavyokutendea baya nalo tushukuru. Huyu ndo kauliza.
Hakika neno hili linavyosema kwamba shukuruni kwa kila jambo, inabidi kwanza tumwombee hata aliyekutendea baya. Unapokuwa na amani na aliyekutendea baya, utakuwa na ujasiri wa kumwombea.
Amina.
Na utakapomwombea wewe utakuwa umefanya uwe jasiri kwake, maana utakuwa hujalalamika kwake, na Mungu atakuinua na atakuwa amekuvusha kwenye jaribu hilo. Kwa mimi bado nasema kwamba hata mwanadamu akikutendea baya, kazi yetu sisi sio kuhukumu, kazi ya kuhukumu ni ya Mungu. Tumwombee tu na tushukuru kwamba asante hata kwa hilo. Na kuna wakati nasema akikupiga shavu la kushoto, mpe na shavu la kulia. Kwa yote hiyo inaonyesha kwamba tunahitaji kushukuru, wala hatutaki kupambana na adui zetu, hatuhitaji kugombana na adui zetu. Tuendelee kuwashukuru kwa yale mabaya, maana tunawashukuru kwa kuwaombea, ili Mungu apate kuwabadilisha kutoka huko kwenye ubaya walionao, basi waje katika njia iliyo sahihi inayompendeza Mungu.
Asante sana mwinjilisti. Wakati nasoma ujumbe, kuna ujumbe nimestaki kidogo. Huyu alikuwa anasema yeye ana tatizo lake la muda mrefu, anasema umri wake umeenda kidogo, hajapata mke. Anakuta anamshukuru tu Mungu huku anaendelea kuomba, lakini amesema anaomba na wewe utumtolee wito wote ule kulingana na wale wote, basi tujumlishe na wale wenye matatizo yote, namna ya kuwa wanatoa mahitaji yao, huku wakati mwingine wanaomba sana, imekuwa ni muda mrefu, lakini bado wamekata tamaa. Unawaambia nini?
Wasikate tamaa. Siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja kwa Mungu. Katika mtazamo wa kibinadamu anaweza akakata tamaa, lakini Mungu bado yupo, Mungu bado yu hai, na Mungu ataendelea kumtendea jambo, na wakati wa Bwana utakapotimia, basi muujiza wa Mungu atauona, na yeye atasimama na kushuhudiza ulimwengu. Nilikaa muda mrefu. Ukiangalia ndugu zetu wa imani Ibrahimu na Sara, walikaa miaka mingi bila mtoto. Katika umri wa miaka 90 na miaka 100 ndipo walipompata Isaka.
Ndiyo.
Wangekata tamaa kama huyu msikilizaji na mtazamaji wetu, lakini hawa hawakukata tamaa. Tunapojifunza, na mimi naendelea kumtia moyo kwamba asikate tamaa, asichoke, maana wakati wa Bwana ukifika atampata mke mwema, maana mke mwema atoka kwa Bwana.
Amina sana mwinjilisti Zakaria Ikigo. Tunajua kwamba hata Tanzania tumefanikiwa kufanya uchaguzi ukaenda vyema na mambo mengi Mwenyezi Mungu ametubariki, ametujalia. Basi kwa dakika moja nikukaribishe tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yote aliyotujalia. Hata leo hii mimi nina pumzi, hata leo hii wewe tuna pumzi, maana hatujui hata sekunde moja ijayo tutakuwa wa namna gani. Karibu kwa maombi ya dakika moja.
Mungu wetu na Baba yetu, tunapoendelea kulihimidi jina lako, tunasema asante Bwana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Sifa, heshima na utukufu twavirudisha kwako. Tunaendelea kukushukuru Bwana kwa jinsi unavyoendelea kuonekana katika nchi yetu, ukiwasimamia viongozi wetu tangu ngazi ya shina hadi Baba katika ngazi ya juu kabisa ya taifa ya uraisi. Bwana, endelea kuwapa viongozi wote hawa hekima, Ukawape busara, waendelee kukupenda wewe na matendo yao yakawapendeze wanadamu. Kwa kuwa Bwana wewe ni mwema. Tazama umetupa umoja, tena tumeishi pamoja tukiwa na lugha moja na usemi mmoja, na tumemaliza uchaguzi na nchi yetu sasa ina amani na itaendelea kuwa na amani. Bwana, endelea kutubarikia mmoja mmoja kwa shukrani zetu, kwa matoleo yetu, kwa kazi zetu, kwa watoto wetu, masomo yetu na biashara zetu. Bwana utatubariki kwa kuwa vyote tunajua vyatoka kwako. Hivyo Bwana tunakushukuru tukiamini kwamba unatenda kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amina. Basi mtazamaji wa Star TV, hakika Mwenyezi Mungu ndio wa kushukuriwa siku zote, na tuendelee kumshukuru yeye kwa kila jambo katika maisha yetu ya kila siku. Hapa jijini Mwanza natia nukta, ndivyo nahitimisha, ila ni washukuru waandaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, halikadhalika Elishandalo muongozaji wa kipindi hiki, na nikushukuru kwa kukitazama kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Mwenyezi Mungu akubariki, na yule ambaye umetuma maombi yako mbalimbali, tumeambatanisha yote na mwinjilisti Zakaria Ikigo ameweza kuombea. Ni wewe tu uwe na imani. Langu jina ni Yusta Rogasan. Mwinjilisti, karibu tena hapa Star TV, karibu tena, usikawie, njoo hapa ni nyumbani, na Mwenyezi Mungu awe nawe.
Amina.
Wasalimie kanisani.
Wamesalimiwa na naenda kuhubiri na naenda kuhudumu kule Bukumbi. Bwana nitie nguvu ili tukaitende kazi yake.
Amina sana. Basi mtazamaji wangu wa Star TV, nikwambie kwamba nikupeleke moja kwa moja kwa wakati huu kule jijini Dar es Salaam kwake Mchungaji Alphonse pamoja naye Athman Mihula waweze kuhitimisha.
Na Yusta Rogashani kwa kutupatia nafasi hii nasi huku Dar es Salaam tuhitimishe mada yetu ya leo, umuhimu wa kushukuru, nami nikiwa na mchungaji Alphonse Mwanjala, huyu anatokea kanisa la EAGT Sinza hapa Dar es Salaam. Mchungaji, tunahitimisha sasa, lakini kabla ya kuhitimisha kuna mambo mawili hapa nimeyapata. Tumesikia katika mjadala wetu hapa kwamba shukrani huwa inafungua milango iliyofungwa. Kwa nini? Yaani inakuwaje? Maana mwingine haelewi, shukuru milango imefungwa inafunguliwa. Kwa nini? Labda mfahamishe mtazamaji kwa haraka haraka alafu
Bado kushukuru ni kweli kabisa, milango inafunguka. Nitoe mfano tena kwamba nimekupatia kitu ukashukuru, mlango unafunguka kwangu mimi nikupatie tena. Na ndivyo hivyo hivyo kwa Mungu. Unaposhukuru, unapopewa vitu, mlango unafunguka, naendelea kukufungulia, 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 inafunguka. Maana yake ni kama hatuwezi kusema unamshawishi Mungu, lakini kama unavuta Mungu akutendee kitu kwa ajili ya ile shukrani. Kwa hiyo milango inafunguka, ni kweli.
Sasa na kwa nini mtu analalamika kwamba ni kweli vitabu vya Mungu vinasema kwamba shukuru kwa kila jambo, lakini kwa nini mtu bado analalamika, mimi bwana Mungu ameniacha, mimi bwana mwaka huu wangu, mimi bwana, yani mimi bwana, mimi bwana Mungu amenisahau. Kwa nini yani, na kwa nini inakuwa hivyo? Na wakati anafahamu fika vitabu vinasema, maandiko yanasema kwamba shukuru kwa kila jambo, na Mungu wewe ushukuru katika jema na hata lile gumu ambalo unapitia. Kwa nini tunalalamika sasa?
Mara nyingi watu wamekuwa kwamba wanajua ule wema wa Mungu. Kwa hiyo mara nyingi anapokosa kitu ambacho alikitaka kwa Mungu anaanza kulalamika. Lakini pia ni kwamba hawamfahamu Mungu, au kwa lugha nyingine nzito zaidi hawamjui Mungu. Mungu yukoje? Anahitaji nini? Anafanya nini? Kwa wakati gani? Na mambo haya yanapokuwa kama yanachelewa kwako ni kwa sababu tu ameweka mpango wake. Kwa hiyo shukuru tu, endelea kushukuru hata kama bado hayajafika yale mambo. Lakini ukianza kulalamika, yani unamlalamikia muumbaji wa mbingu na nchi. Sasa unalalamikia ili afanye nini? Ambaye ana uwezo wa kukupa na ana uwezo pia wa kukuacha asikupatie. Ana uwezo wa kukupiga, ana uwezo wa kukuachia ukawa huru. Kwa hiyo ni kushukuru tu katika ule uumbaji kwamba nashukuru kwa sababu ni hicho tu pengine hujakipata, lakini upande wa pili umepata vingi. Umepata uhai, umekuwa na mke, umekuwa na watoto, umesoma, una kazi nzuri, una afya.
Na afya njema.
Sasa hiki kimoja tu kisifanye wewe ukamwona Mungu hafanyi hiki kimoja, lakini angalia vitu vingi ambavyo Mungu amekusaidia, hivyo navyo vinahitaji kushukuru.
Sasa sawa. Nami nikupe nafasi hii baba mchungaji. Nafahamu fika taifa letu tumehitimisha mchakato wa uchaguzi.
kwa salama kabisa, na tumepata viongozi wale ambao wananchi wamewapa ridhaa, na kama tulifanya hapa kipindi kabla ya uchaguzi kusema mamlaka huwa inaitwa inawekwa madarakani na Bwana bila shaka. Kwa hiyo nikupe nafasi hii kufanya maombi ya shukrani katika hilo na kuombea viongozi wetu ambao tumewapata. Mungu awape hekima, busara, wapate kutuongoza sisi Tanzania kwa amani na usalama kabisa. Karibu bwana.
Mimi niseme hivi kwamba tuliomba Mungu kwamba tusaidie uchaguzi ufanyike salama, na umefikia hapo. Sasa kama nilivyosema huko nyuma, tusisahau kushukuru kama wale wa koma 9.
Ndiyo.
Sasa na mimi nishukuru katika hilo jambo.
Sawa sawa sawa.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, ninakuja mbele za uso wako Mungu kwa lile ulilofanya katika nchi yetu. Umejionyesha mwenyewe ni Mungu, tena ni Baba Mungu ambaye unaipenda nchi yetu mpaka imefikia katika kiwango hiki, kimekuwa salama. Bado tunatulia mbele za uso wako, tunaingia ibadani, tunafanya yote kama tulivyokuwa tukifanya kwa sababu ya mkono wako ule hodari uliokuwepo katika nchi yetu. Mungu, wamepatikana viongozi kutoka ngazi ya juu kabisa kitaifa mpaka huku chini. Baba, bila hekima yako hawataweza kuongoza. Tunahitaji wape hekima, wape maarifa, wape uvumilivu, maana kuna mambo mengi watakabiliana nayo katika uongozi. Mungu kawape ufahamu wa namna ya kufanya, namna ya kujibu, namna ya kuiendesha nchi hii mpaka ipate kufanikiwa. Mungu, twajitisha chini ya mkono wako na kuikabidhi mikononi mwako nchi hii ikalindwe na wewe Mungu, kama vile ulivyokwisha kulinda na ukailinde tena. Mungu, wapo ambao wameuliza maswali kwa sababu ya mambo ambayo wanakabiliana nayo mbele. Mungu, achilia baraka zako. Wale ambao Baba hawana watoto wapate watoto, wale ambao hawajaolewa waolewe, wale ambao Baba hawajaoa waoe. Katika maeneo yote, wenye biashara nao wakafanikiwe, wakulima nao wakafanikiwe, wafugaji, watoto wetu shuleni, katika kila eneo Mungu ukatamalaki. Tunakuamini kama unaweza, na ndivyo unavyofanya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Asante sana kwa maombi hayo. Asante sana. Tunaelekea katika ukingoni wa kipindi chetu. Na lipi sasa la kuhitimisha, la kumwambia mtazamaji ambaye alikuwa anatufuatilia kuhusiana na mada yetu ya leo, umuhimu wa kushukuru? Dakika moja.
Kwanza nishukuru tu kwamba Star TV pia mmetukaribisha. Nishukuru, nisisahau.
Sawa sawa.
Nashukuru kwa sababu hiyo.
Sawa sawa, asante.
Asante. Lakini pia watazamaji na wasikiaji, ni kushukuru Mungu ni wajibu wetu na ni muhimu sana. Mungu anafurahia kama vile ambavyo wewe ukipewa, ukitoa kitu alafu mtu akakushukuru, unafurahi, moyo wako unafurahi, unaburudika kwa sababu umeshukuriwa, na ule moyo wa kutoa tena unaongezeka kwa sababu umepata shukrani. Lakini zile shukrani zisiwe zile ambazo wewe unazipata zilizo za Mungu. Mpe Mungu shukrani zake. Kama wanasema Bwana wewe umenisaidia, umekuwa daktari, umeniponya, ni kweli umempa dawa, lakini Mungu ndiye amefanya mambo kama haya. Wangapi walienda hospitali wakapewa dawa kama walivyopewa wewe, lakini bado hawapo duniani. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu wetu.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana Bwana Mchungaji kwa kuungana na sisi siku ya leo, na nikaribisha siku nyingine tena hapa hapa katika Amka TumsifuMungu, kwa lengo tu lile la kuelimisha jamii wafahamu mambo mbalimbali kama hivi leo tunajadili umuhimu wa kushukuru. Karibu sana mara nyingine tena.
Amina. Na mimi nishukuru kwamba tuendelee kutukaribisha na wengine wakaribishwe, lakini hebu muwe na moyo huo wa kuendelea kutukumbuka sisi.
Sawa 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 sawa. Sawa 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 sawa. Mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa kipindi cha Amka TumsifuMungu kinahitimika hivyo kwa siku ya leo, na kubwa ambalo tulikuwa tunajadili hapa ni umuhimu wa kushukuru. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki kule Mwanza na hapa Dar es Salaam, tunasema asante sana. Ungana nasi juma lijalo hapa hapa kuanzia mida ile ya saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili asubuhi katika Amka TumsifuMungu. Langu jina ni Athumani Mihula. Mimi niseme asante sana. Endelea kutazama Star TV ili uelimike na uburudike. Asubuhi njema na Jumapili njema.